Sana katibu mkuu. ACT Wazalendo, jamani, niko ukweni. Ningekuwa Micheweni ningesema naomba ngani, lakini hapa ukweni basi mnipe vyote. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Asanteni sana ndugu kiongozi wa chama, ndugu makamo mwenyekiti, ndugu katibu mkuu, ndugu viongozi wa chama taifa, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wa ngome, ndugu mwenyekiti na mwenyeji wetu, na ndugu katibu wa mkoa wa Mkoani, ndugu viongozi wa chama wa mkoa wa Mkoani, wenye viti wa majimbo, makatibu, wenye viti wa matawi, makatibu, asalamu alaikum. Mimi huwa nina starehe sana nikisimama jukwaa la Mkoani, na starehe ilianza kwa sababu nilikaribishwa kweli kweli. Nakumbuka kama mlinipa kijungo hapa. Sasa leo nimekuja kuleta majibu ya kile kijungo. Ndio kazi niliopewa na chama kuifanya, kwa sababu yule mlaji wa mbaazi tulifikiria tu ataishia huku, lakini bwana tulimkuta Konde. Nikakumbuka hili jambo rahisi sana, maanake kule ukweni nilipewa kijungo, kwa hivyo kijungo kikafanya kazi, na ndio leo nimekuja kuleta majibu ya kijungo. Ndugu viongozi, tumetoka hapa tuliahidi kwamba tutakwenda kufanya kazi baada ya kugotolewa hapa rasmi na Bakduni, na kweli kama tulivyoahidi, kilichotuongoza ni dhamira yetu ile ile kwamba ni kujenga nchi yetu. Sisi tunafahamu, inawezekana wenzetu hawafahamu, lakini sisi tunafahamu kwamba dhamira yetu ni nchi yetu kwenda mbele. Si suala la nafasi, si suala la nyadhifa, si suala la nani awepo pahala gani, lakini muhimu, mwisho wa siku, kama viongozi tumechukua dhima kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuwasimamia watu wa nchi hii na wao wapige hatua, na uwezekano wa kupiga hatua upo, kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu katupa neema ya kila kitu. Tunachomuomba na tunachoendelea kumuomba tu atujalie, atuondolee mzigo, maana katika mtihani Mwenyezi Mungu aliyosema moja atatupa mtihani ni kuwa na viongozi ambao hawatimizi wajibu wa uongozi. Kwa hivyo tutaendelea kumuomba katika hilo, kwa sababu tunaamini siku tutakaokuwa na viongozi wa namna hiyo, basi nchi hii itakwenda mbele. Tuna watu wenzetu ambao hawana chochote, hahe hohe kidogo, wachache, lakini wako mbali. Na hili tumelisema huku tulikotoka kwamba haiwezekani pahala kama Zanzibar na historia ya miaka yote hiyo ya ustaarabu wa maendeleo, lakini leo tuko nyuma, tunashindwa na nchi ndogo kama Seychelles. Seychelles ni kisiwa kidogo kuliko hii Pemba. Nadhani unaweza ukatoa Seychelles mbili kutoka hii Pemba peke yake. Yao ni watu 100,000. Naam, ni watu 100,000. Lakini 100,000 hii mimi nimekwenda kwa macho yangu, si jambo la kuhadithiwa. Si jambo la kuhadithiwa. Yule mtu ambaye anafanya kazi kwenye kiwanda cha samaki Kuchukua samaki kwenye zile tray zilizotoka baharini kutia kwenye konvea au ule mkanda wa kuipeleka wale samaki kwenye kiwanda watengenezwe, analipwa $300 kwa wakati huo nililokwenda mimi, na anapewa na nyumba na anapewa na matibabu na chakula cha mchana anakula pale pale kazini. $300 leo kwa wastani labda ni shilingi 700,000. Leo hapa kwetu mtu ana digirii 2 hatimizi mshahara wa 700,000. Hapewi nyumba mchana, hata pale kazini, hata maji nobe yale maji ya kunywa hapana. Na ni kwa sababu hatukujijengea uwezo, kwa sababu hatujautafuta uwezo huo, tumetafuta maslahi binafsi kwa muda mrefu. Leo hivi tunapozungumza sisi tumo serikalini, baada ya kulipana mshahara, kinachobakia cha kufanya kazi, maana ukisha kumlipa mtu ujira wake wa kufanya kazi kwa mwezi, maana yake umwezeshe na hiyo kazi ya kufanyia. Sasa haifiki 20% ya kufanyia kazi hizo zinazotakiwa zifanye. Ni sawa sawa na niliwahi kuambia wenzetu huku tunakotoka kwamba ni sawa sawa na kwamba nyumbani umeondoka, unaambia baba unaondoka, lakini hapana, hapana leo ili angalau tupate dagaa, tupate sijui na kitu gani, sukari sio kilo, angalau robo kilo ya sukari, basi uache 10,000. Lakini huna uwezo, unaacha 2,000, unaacha 2,000, na hiyo 2,000 siku nyingine haifiki, unaacha 1,200. Lakini kuna taasisi humu ndani ya serikali badala hiyo 10,000 wanaachiwa 500. Halafu tunasema kuna watu wanafanya kazi, na mtu badala ya kushughulika tukatoka hapo tulipo, watu wameshughulika kutafuta wao watapata manufaa gani katika uongozi. Sasa hayo ndio yaliyotusukuma kwamba sisi mlitukabidhi tukafanye kazi na tukaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo, lakini moja katika kipimo cha kazi tumesema ni uadilifu, na katika hii njia tuliokwenda tukajifunza, na moja tulilojifunza kujifunza nia za wenzetu kwamba kweli wana dhamira ya kwamba twende huko tulikokubaliana, kwa sababu mnakumbuka nyinyi kwamba sisi kwa madhila yaliyotokea mwaka 2020, katika hali ya kawaida hakuna mtu ambaye ana moyo tu wa kibinadamu tuliopewa binadamu akakubali kwamba ushirikiane na mtu aliyokufanyia udhalimu wa namna ile ili mwende mbele. Maana wako waliouliwa, wako waliojeruhiwa, wako waliofanyiwa vitendo vya kudhalilishwa, lakini mwisho udhalimu mkubwa ni kumnyang'anya mtu uamuzi wake. Hakuna udhalimu mkubwa kuliko huo, na ndio maana ukaambiwa kwamba katika watu waliolaaniwa ni yule mtu ambaye anajua wenzake hawamtaki, akalazimisha lazima yeye ndio awe kiongozi wao, awaongoze, awasalishe. Wako mashehe hapa wataniambia kweli si kweli? Naam, tena kwa sala moja tu. Sasa hakuna udhalimu mkubwa kuliko unaambia watu wamemchagua mtu. Jimbo la Pandani kwa mfano, kuna mbunge ana kura 37 yumo ndani ya bunge sasa hivi. Kura sio 370 jamani, 37.
Kaachwa mtu aliyokuwa na kura 5,000, watu waliomtaka ni huyu, wewe unasema tuse tunawapa huyu. Ukuona vibaya kwamba huyu anakwenda kupata mshahara, anakula dhulma yeye na watoto wake na kila kitu chake kwa miaka 3. Lakini kama hiyo haitoshi, nikamfuata, nikafunga safari kumfuata Rais wa Jamhuri ya Muungano siku 4 kabla ya uchaguzi wa Konde. Pamoja na mengi tuliozungumza kwa ajili ya mustakabali mzuri wa nchi yetu na wa Zanzibar hasa, mambo mengi mazuri tuliyozungumza, na mimi niseme kwamba alikuwa muungwana kusikiliza, akawa msikivu na akaonesha uongozi kama kweli tuna matatizo na hatuwezi kuendelea na utaratibu huu katika kuiendesha Zanzibar. Nakumbuka si vyema kusema, lakini mmoja asema mfano hapa Dar es Salaam kuna watu milioni 6, lakini kila mtu anapata riziki yake. Zanzibar watu milioni 1.5, kuna mtu alale na njaa, inawezekanaje? Inawezekana. Inawezekana kwa sababu Waswahili huku mna msemo, uchague moja katika mawili. Ukipanda mnazi uchague moja katika mawili, ama ule joya usamehe mche wa mnazi, au vipi? Au ulisamehe joya upate mche wa mnazi. Labda ana wasiwasi kama je, mnalijua joya? Naambia si kwa huku.
Papatu papatu we na nyingi sodai. Papatu papatu we na nyingi sodai. Bila ya kipeto kanda halikai.
Asante sana. Bila kipeto kanda halikai kweli. Kwa hivyo tukachukua juhudi hiyo na tukakubaliana, akaahidi kwamba bwana, haya tutayazuia yasitokee, lazima sasa tutengeneze mustakabali mpya. Na siku ya uchaguzi bado tukaona mambo hayajakaa sawa. Binafsi yangu nikawasiliana na viongozi takribani wote wakubwa Konde, bado tuna taarifa kuna haribika, na mmoja akasema tunafuatilia, na mwisho akaishia vipi? Kuharibika. Mpemba mmoja akatangazwa kwamba ndio kashinda, katika hali ile aliyosema katibu mkuu kwamba hali ya kustajabisha kweli kweli. Kwa hivyo paka ndio pameharibika, si ndio? Lakini tunashukuru wenyewe kama kwenye chama huku tukakubaliana kwamba kwanza kwa haraka haraka tuitishe kamati ya uongozi ili kujua tunakwenda vipi. Lakini ikatokea bahati kwamba siku ya uchaguzi ilikuwa Jumapili, mimi Jumatatu nikaamkia Pemba. Chake chake tukafanya kikao na wazee wa Pemba.
Simu jamaa, simu.
Tukafanya kikao na wazee wa Pemba. Nadhani wengi mliwasikia, hata wale waliokuwa hawakuwepo. Na wengi humu ndani naziona nazikumbuka zile nyuso kwamba wengi walikuwemo katika kikao kile. Tukaieleza dunia joto letu, tukaieleza dunia hali tunavyokwenda nayo. Lakini mwisho wa siku, maana wazee wa Pemba siku ile waliamua na walionesha kwamba na wao sio wazee tu, ni vijana wa zamani. Kwa hivyo tukakubaliana pale pamoja na yote, lakini sisi tuna nidhamu yetu ya chama, tuna viongozi wetu. Jambo hili Tuwaachie viongozi watuongoze katika namna gani tutakwenda kutoka pale. Sasa baada ya joto lile la wazee na hali kwamba imeharibika na hayo yaliyotokea kabla uchaguzi, bahati tukapata wito wa kwamba bwana, viongozi wa upande wa wenzetu Chama cha Mapinduzi wanakuja Pemba, kwa sababu mimi nimeshatangulia Pemba, wakataka tuonane tuzungumze namna gani tutatoka hapa. Na kwa hivyo siku ya Jumanne, si ndio uchaguzi ulikuwa Jumapili? Kwa hiyo Jumatatu kikao na wazee, Jumanne mimi hapa hapa Pemba Chake Chake nikakutana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akiwa kaambatana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye alikuja kumwakilisha mwenyekiti ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Tukaeleza hali ilivyo, wakaeleza na wao mapendekezo yao namna gani tutoke, na sisi tukaeleza hoja zetu tunavyofikiria njia rahisi ya kutoka kwenye hili, ili turudishe kwanza imani ya wananchi. Maana lazima tukubaliane na lazima tuseme kwamba shida kubwa ya nchi hii mpaka sasa ni imani ya watu kwa chama kilichojipa mamlaka. Kwa hivyo baada ya mazungumzo, na moja sisi tulilosisitiza kwamba jamani, hapa ni sawa sana kwamba tumemwaga zege, tukiiwacha ikauke itabidi tuje na sururu kuiondoa, lakini tukiiwahi bado mbichi tutaiondoa kwa mkono tu, tutapiga deki, wala hakuna mtu atakayejua kwamba hapa palimwagwa zege. Ndio ila ya zege. Kwa hivyo baada ya mazungumzo yale tukakubaliana kwamba kimsingi mimi na wao hatukuweza kupata uamuzi, wao waende wakashauriane na uongozi wao, kwa sababu niliyowazungumza mimi ilikuwa ni matokeo ambayo tulifanya mazungumzo usiku wa kucha na viongozi wote hao, kwamba jamani, sisi tunakwendaje, msimamo wetu ni huu. Kwa hivyo baada ya pale tukapata nafasi ya kukutana kamati ya uongozi siku ya Alhamis, na yakatoka maelekezo nini kifanyike. Nacho ni kuitisha kamati kuu, kwa sababu ndio yenye mamlaka ya kutuambia tunakwendaje na kutoa maelekezo na maazimio ya namna gani chama chetu kitaliendea jambo hili. Kwa hiyo baada ya kutoka yale maazimio au maelekezo ya kamati ya uongozi na mazungumzo haya ambayo yalifanyika hapa Pemba Jumanne, siku ya Ijumaa tukapata wito kutoka, binafsi yangu nikapata wito kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba bwana, nakuja Unguja, naomba tuonane. Na mimi nikasema tu kwamba jambo hili kwa hatua ya sasa hivi limeshaingia kwenye mikono ya chama, kwa hivyo inabidi nije na viongozi wenzangu wa chama. Kwa hivyo tukaenda na makamu mwenyekiti na Mheshimiwa Mazrui na mwanasheria mkuu wa chama Waziri Omar Said Shabani pamoja na kaimu naibu katibu mkuu Bwana Mimani. Tunashukuru, atakuja kueleza labda Babduni vizuri, maana yeye kwenye hapo mweledi wa kuzungumza. Tukaeleza hoja zetu takribani zile zile tulizozieleza Chake Chake, kwamba hapa tumemwaga, tukichelewa itabidi tuje na sururu, na hiyo sururu hatujui kama itatoka ama itabaki vile vile. Kwa hivyo nashukuru kwamba viongozi nao kwa upande mwingine wakachukua uongozi, wakachukua dhima, wakachukua dhamana kwamba hili tutatafuta namna ya kulisawazisha.
Kule kwa wenzetu nilikuwa nawaambia, nadhani nitakuwa sikosei sana hapa ukweni pia kusema kwamba sisi tuliloliona kwamba hii mimba imetunga njia ya fuko la uzazi, kwa hivyo njia rahisi kabla huyu mama hajaathirika sana afanywe nini? Operation itolewe, aje akae aombe Mungu atafute mwingine, lakini njia nyingine yote basi itakuwa shida. Kwa hivyo matokeo yake ndiyo yakaja, likaja hili la matatizo ya kifamilia. Sasa bwana Sheha Mpemba, nyie mwachieni aseme matatizo ya kifamilia, kashikiwa ziwa. Ingawa tunasikia nyepesi nyepesi kwamba mama alishitumia usiku wa kucha kusherekea. Sasa sijui kama hilo ziwa alishika saa ngapi.
Makamu wa kwanza we nakupongeza, makamu wa kwanza we nakupongeza, umeaminika kuweza kuongoza. Hili lishapita, twangoja hatima.
Asante sana. Kwa hivyo nasema tukafikia hapo. Nadhani kama ilivyotangulia kusema kwamba habari ndio hiyo, na hapa tumeambiwa hili lishapita, twangoja hatima. Sasa mimi niseme mambo mawili tu, kwa sababu mimi nilipewa kazi ya kueleza hapa tulikotoka ili kuondoa huu mchanganyiko kwamba hadithi ya kweli ni ipi, kilijiri nini, kwa sababu katika kujenga bwana, dawa yake ni ukweli, dawa yake ni uwazi. Maana haya ni mambo yetu ya wananchi, sisi tumepewa kazi tu ya kuyasimamia, lakini haya ni mambo yenu, si uadilifu, si sahihi kuanza tena kupindisha pindisha maneno. Hiyo ndio inaitwa fitna. Jambo mmeliendea vizuri, mkianza kulipindisha sasa mnatafuta kitu gani? Fitna. Mnazua jingine, watu wanaweza wakajenga uhasama. Lakini kilichotokea ni hicho. La kwanza niseme mimi ndani ya moyo wangu nasema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuwajalia na wenzetu wakaona, wakachukua uongozi, wakachukua dhima kwamba kweli hapa pameharibika, tutengeneze. Mengine tunaachia wao na Mungu wao. Kwa hivyo kama wameonesha hivyo, na sisi tuna wajibu wa kurudisha ihisani hiyo, kurudisha imani kwamba hawa wameonesha hivyo. Na katika nini yote hii miwili, kwa viongozi wote hawa wawili wameliona hilo na wakaahidi na wao wenyewe watakuja huku Pemba. Lakini najua kwamba hamtowangoja kwa rakadha, mtawangoja kwa furaha, na ndio kujenga. Kwa hivyo hilo mimi niliseme kwa dhati kabisa ya moyo wangu kwamba mtu anapoonesha kwamba bwana tuko tayari, sisi tuko tayari mara 10 zaidi. Lakini unapokuwa huko tayari, umetufikisha pahala tutumia yale maneno nilikuwa naambia jana, maneno watu wakanga gani? Maana kule walitupa msemo, maana sema ukila na CCM bwana, ukitia mkono umekwisha. Wanasema tanguliza guu ili apate akuulize kwamba kwani watu wala kwa maguu? Naambia watu wala kwa hawali kwa maguu, wala kwa nini kwa mkono? Basi tuleni kwa mkono.
Kwa hivyo tunasema tulipofikishwa sasa imebidi tuwe hivi. Lakini na la pili niseme, mara nyingi tunaweza tukalisahau kwamba jamani, tumefika hapa kwa sababu ile tulizungumza siku ya mwanzo, kwamba kwa sababu tunafahamu kwamba safari tunayokwenda tunakwenda wapi, tunafahamu dhamira yetu, na ndio maana tumeweza kuhimili, kustahimili madhila yote haya yaliyo, kwa sababu tunalolitafuta ni la kheri, wala hatutafuti la shari hata moja. Na katika kutafuta heri kunahitaji subra. Na katika kutafuta subra bwana ni kugumu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe katuambia istainu bisabri wa sala. Lakini hili ni gumu sana. Wa innaha la kabira illa ala al-khashin. Kwa hivyo lililotufikisha hapa pamoja na mengine yote, lakini ni ustahimilivu wetu na kujua dhamira yetu na mshikamano na kuwa pamoja, lakini na kubwa na nidhamu tuliyokuwa nayo. Mimi naomba haya tushikamane nayo sana, kwa sababu ndiyo nguzo yetu, ndiyo nyenzo zetu. Niombe sana hayo, kwa sababu baada ya yote yaliyotokea, lakini hakukuwa na fujo, hakukuwa na vurugu, kuumia. Wako walioumia, tuliwasikia siku ile ya kikao na wazee pale. Kuna wengine walifikiria watapasua bati, lakini mwisho mtu ukisha kuungua lazima hata kama ulikuwa ukipika, lakini lazima utauguza, na kila mtu ana namna yake ya kuugua. Na kuugua kwa maumivu wanasema sasa na ile ya wachagavi. Maana katika uchagavi usifikirie yule anayepiga kelele sana ndio mwenye jini mkubwa. Wengine kimya, lakini huyo ndio mwenye vilinge. Kwa hivyo na hili mimi nalishukuru sana sana tena, na niombe kwamba tushikamane nalo. Lakini leo nitasema kwamba mimi leo na mimi nimekuja kusindikiza tu. Wapo viongozi wetu na wao sasa, baada ya yote haya, ndio juzi tumefanya kamati kuu imetoa maazimio yake ya namna gani ya kuliendea jambo hili, tunakwendaje, tunatokaje katika jambo hili na mustakabala wetu kama chama, kama nchi. Kwa hivyo hayo mimi nilipewa kazi ya kusema huu utangulizi, tulitoka wapi mpaka tukafika hapa kamati kuu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza. ACT Wazalendo.
Ongoza,